Ndugu zangu, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tutafakari pamoja Injili ya leo tarehe 26 mwezi wa 4 2019, siku ya Ijumaa katika oktava ya Pasaka. Karibuni tusikilize Injili yetu. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 21 aya ya kwanza hadi ya 14. Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia. Naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakajibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia kwamba ni Bwana, ajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi, ila yapata dhiraa 200, huku wakilikokota lile jarife lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153. Na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka. Yesu akawaambia, njooni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, u nani wewe? Wakijua ya kuwa ni Bwana. Yesu akaenda akatoa mkate akawapa, na samaki vivyo hivyo. Hiyo ndiyo mara ya tatu ya Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Neno la Bwana. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tutafakari pamoja neno la Mungu leo siku ya Ijumaa katika oktava ya Pasaka. Pia kanisa linafanya kumbukumbu la daraja ya uaskofisho katika jimbo la Morogoro la Mhashamu Askofu Telesfori Mkude, ambapo katika Injili ya Mtakatifu Yohana sura ya 21 aya ya kwanza hadi 14 tumesikia Yesu akiwatokea baadhi ya wanafunzi wake wakiwa katika bahari ya Tiberia wakifanya kazi ya uvuvi usiku kucha, lakini hawakupata chochote. Katika Injili hii tunajifunza zaidi juu ya unyenyekevu, utii, kutubu na kuwa na imani katika kufanya kazi katika maisha yetu. Tumesikia kuwa wanafunzi walifanya kazi ya uvuvi usiku kucha bila ya kupata chochote. Rejea Yohana sura 21 aya ya kwanza hadi 14. Pia katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 5 aya ya 4 hadi ya 11. Hapa ndipo tunaona Yesu akiwauliza, wanangu, mna kitoweo? Wakajibu, la. Basi Yesu akawaambia walitupe jarife upande wa kuume wa chombo, nao wakapata samaki wengi na hata wakataka kushindwa kulivuta jarife. Tutambue kuwa shughuli hii ilikuwa ni kazi ya kawaida ambayo mara nyingi ilikuwa inawasaidia wanafunzi wa Yesu kujipatia kitoweo cha samaki katika maisha yao ya kila siku. Ndugu zangu, lakini katika tukio hili la kuagizwa kutupa jarife na kupata samaki, wanafunzi walikuwa bado hawajamtambua kuwa ni Yesu. Yesu akatenda muujiza wa kuwafanya wanafunzi wapate samaki wengi. Na kupitia muujiza huu mmoja wanafunzi anamtambua Kristo, naye ni yule mwanafunzi aliyependwa na Bwana, yani Yohana. Ndipo mwanafunzi huyu akamwambia Petro kuwa ni Kristo. Basi Petro akajifunga vazi lake na akajitupa majini, maana alikuwa uchi. Tunapata pia kuona ni kiasi gani cha imani hawa wanafunzi walikuwa nacho. Hii inajidhihirisha tu baada ya kuambiwa walitupe jarife upande wa kuume wa chombo, na wakafanya hivyo bila ya kuwa na wasiwasi au hofu, kwa maana walikuwa wameshafanya kazi usiku mzima bila ya kupata chochote. Pia imani ya hawa wanafunzi inawapelekea wao kupata kitoweo kikubwa. Pia ni baada ya Simoni Petro kuvaa vazi lake na kujitupa majini. Yaani Simoni Petro ambaye alikuwa mkubwa kiumri anajinyenyekesha mbele ya Yesu Kristo, kwani yeye anatambua kuwa ni mdhambi na anatubu dhambi zake. Rejea Luka sura ya 5 aya ya 4 hadi ya 11. Ndipo Kristo naye anamtuma Petro kuwa mvuvi wa watu, kwa kuwa Petro alijinyenyekesha na kumtii Kristo. Hivyo basi hata sisi katika maisha yetu ya kila siku haitupasi kuwa watupu, hasa katika maisha ya kiroho. Inabidi tujitahidi kuvaa mavazi mazuri na ya kupendeza ya kiroho kupitia sakramenti zetu, hasa kitubio, ili tuweze kuendelea kumtambua Kristo mfufuka. Pia ni kupitia shughuli zetu hizi ndogo ndogo za kila siku tunazozifanya tunakutana na Yesu Kristo mfufuka. Kwa maana kazi zote halali ni takatifu na humdhihirisha Yesu Kristo mfufuka. Kupitia kazi hizi ndogo ndogo tunapata mang'amuzi kuwa si sala pekee tu inayompa Mungu utukufu, bali pia katika kazi za kupika, uvuvi, kufagia, kulima, kulinda, kujenga, kufundisha, kuchora na kadhalika, kama tu tukizifanya kwa imani na moyo wa upendo. Ndugu zangu, tena tunajifunza kuwa tendo hili la kupata samaki wengi ni ishara na historia inayotuonesha wokovu wetu katika maisha ya kiroho na kimwili, kwamba nasi tunaweza kuvua watu wengi kama Petro na wanafunzi wengine walivyoagizwa na Kristo wawe wavuvi wa watu na kuwapeleka kwa Mungu kwa kuwafundisha njia nzuri ya kumtumikia Mungu. Rejea Luka sura ya 5 aya ya 6 hadi ya 11. Ndugu zangu, pia tunajifunza kwamba Yesu anaendelea kutusubiria ufukweni mwa bahari, yaani mbinguni, kama alivyowasubiri wanafunzi wake ufukweni. Wakafika na akawapa maelekezo mazuri yaliyowarudishia moyo wa imani, amani, matumaini, mapendo na furaha katika maisha yao baada ya ufufuko wake. Mwisho, ndugu zangu, tunajifunza kuwa katika tukio hili tunaendelea kutambua uwepo wa sakramenti mbalimbali katika maisha ambayo hutusaidia tuzidi kukua kiroho vyema. Mfano, Simoni Petro anajitupa baharini, ishara ya ubatizo pia utakaso. Hivyo basi tumuombe Mama Bikira Maria atusaidie kuvaa mavazi mazuri ya kiroho hasa katika kipindi hiki cha Oktava ya Pasaka, ili tupate kuendelea kumtambua Kristo mfufuka. Pia tuendelee kuthamini umuhimu wa kufanya kazi za kawaida katika maisha yetu, kwa sababu ni katika kazi hizi halali tunazofanya tunapata kuendelea kumtambua Kristo mfufuka. Kwa maana kazi zote halali ni takatifu.
Basi taifa la Mungu, tumkaribishe Yesu Kristo mfufuka katika kazi zetu ili zipate baraka na mafanikio, hasa leo tunapoendelea kukumbuka siku ya muungano wa taifa letu Tanzania. Mungu ibariki Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na Frate Noeli Romwadi kutoka Jimbo Katoliki Kigoma. Ni mwanafunzi wa upadri mwaka wa pili teolojia, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala.